Taarifa kutoka Kisarawe huko mkoani Pwani zinasema kwamba zaidi ya mashine 300 za michezo ya kubahatisha zateketezwa. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania, yani Gaming Board of Tanzania GBT, imeteketeza zaidi ya mashine haramu 300 za kuendesha michezo ya kubahatisha, yani slot machines. Aidha, sambamba na hilo, watu wapatao 8 wako mikononi mwa vyombo vya kisheria wakihusishwa na mashine hizo. Zoezi hilo limeongozwa na mkurugenzi mkuu wa GBT Tanzania Bwana James Mbalwe kwenye eneo la kuteketeza vifaa vya kielektroniki lililoko wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Bwana James Mbalwe amesema kwamba katika jitihada za kudhibiti waendeshaji haramu wa michezo ya kubahatisha hapa nchini Tanzania, GBT iliendesha operation maalum kwenye mikoa ya Pwani, Lindi, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Morogoro pamoja na Manyara na Songwe na kufanikiwa kukamata mashine hizo zenye thamani ya shilingi milioni 300. Bwana Mbalwe ameendelea kusema kwamba mashine hizo zilikamatwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufanya biashara bila ya leseni ya GBT, mashine kuingizwa nchini bila kufuata taratibu za kisheria, kufanya biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi au hayakukaguliwa na kuthibitishwa na bodi hiyo ya GBT. Pamoja na hayo, kukwepa kulipa kodi na tozo mbalimbali. Mashine hizi pekee zimepelekea serikali kukosa mapato ya kiasi cha shilingi milioni 33 kwa mwezi, sawasawa na shilingi milioni 400 kwa mwaka mzima. Jambo hili halikubaliki, aliendelea kusema Bwana James. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.